Unajua dini na definition yake ya kumjua Mungu, kwa sababu dini itakuelekeza kumjua Mungu ni kuwa mtu wa maombi, itakuelekeza kumjua Mungu ni kuwa msomaji wa Biblia. Sio jambo baya kusoma Biblia, lakini unaposoma Biblia unafikiri kwa kusoma Biblia ndo kumjua Mungu. Uko nje kabisa. Kumjua Mungu hakuko kwenye namna yoyote tofauti na kujijua anavyojijua Mungu. Yaani wewe kujijua anavyojijua Mungu, huko ndo kumjua Mungu, na nje ya hapo hakuna kumjua Mungu, haiwezekani kabisa. Na kumjua na kujijua anavyojijua Mungu kuna dai wewe utoke kwenye daraja la kuwa mpokea maelekezo uingie kwenye daraja la mtoa maelekezo. Yaani kama mtu bado yuko kwenye daraja la anataka kusikiza, Mungu ananiambiaje? Mungu anatakaje? Anataka nifanye nini? Manake huyo mtu amekataa kumjua Mungu bila yeye kujua, amekataa kumjua Mungu. Kristo ndo wewe, wewe ndo Kristo. Waefeso 2:12 anasema kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. 13 anasema lakini sasa katika Kristo Yesu nyinyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. Anasema ameondoa kabisa amri, maagizo, ameondoa, hayapo. Sasa ukisoma kwenye Biblia ya Habari Njema ndo ameweka vizuri zaidi. Biblia ya Habari Njema kwenye mstari huo huo wa Waefeso 2, Waefeso 2 nianzie 12. Anasema hivi, kuanzia 12 anasema wakati ule nyinyi mlikuwa bila Kristo, mlikuwa nje ya jamii ya Israeli, mlikuwa wageni na hamkuwa na sehemu katika yale maagano aliyoyaahidi Mungu. Mlikuwa bila matumaini na kama watu wasiomjua Mungu hapa duniani. Lakini sasa kwa kuungana na Kristo Yesu, nyinyi ambao hapo awali mlikuwa mbali, mmekaribishwa kwa njia ya damu yake. Maana Kristo mwenyewe ametuletea amani kwa kuwafanya Wayahudi na watu wa mataifa mengine kuwa jamii moja. Kwa mwili wake yeye mwenyewe aliubomoa ule ukuta uliowatenganisha na kuwafanya maadui. Aliondoa ile sheria pamoja na amri zake na kanuni zake, ili kutokana na jamii hizo mbili aumbe jamii moja mpya katika umoja naye, na hivyo kuleta amani. Haleluya. Anasema hivi, ameondoa zile kanuni. Unajua watu wanapenda kanuni, unaambiwa ili ubarikiwe lazima ufuate kanuni. Kuna kanuni za kubarikiwa. Yaani kuna kanuni, hatua fulani hivi. Yaani unajua watu bado wanaongelea hatua, na dini inapenda sana mambo haya. Kwa sababu gani? Kwa sababu inataka kuwafanya watu wafanye vitu, yaani kuwashughulisha. Lakini kumbe wakati unashughulika ndo huo umeenda mbali na kile unachokitaka. Kama mwalimu wa somo la kwanza alivyokuwa amejaribu kugusia kuhusu, yaani Zakayo, hamu ya moyo wake ni kumuona nani? Yesu. Ndo anataka, yaani alikuwa anasikia sikia tu kuhusu Yesu anatenda miujiza, ni mtu wa ajabu sana, sio mtu wa kawaida. Sikia hivyo, lakini alikuwa hajawahi kabisa kumuona personally uso kwa uso. Anataka kujua huyu ni mtu wa namna gani, labda ana pua mbili. Huyu jamaa unaweza kukuta ana pua mbili, pengine tu hawaniambii taarifa zote, pengine unaweza kukuta huyu ana macho hata manne. Huyu mtu hawaji wa hivi, sio huyu mtu yuko. Yaani alikuwa mtu ni kwamba huwa akiwa anasikia habari za mtu fulani huwa anataka kujua huyo mtu ni wa aina gani. Yaani anataka kufiga kitu fulani hivi. Sasa Zakayo alichokifanya ili kutekeleza matakwa ya moyo wake kumuona Yesu, alipanda juu ya mti.
Kumbe wakati anapanda juu ya mti ndo alikuwa anaenda mbali kabisa na anachokitaka bila yeye kujua. Kwa hiyo unagundua dini kazi yake sasa hivi, dini kazi yake kubwa ni kuwatoa watu kwa Mungu. Yaani dini haifanyi kazi kuwasogeza watu kwa Mungu. Dini kazi yake kubwa ni kuwatoa watu kwa Mungu. Yaani wewe ufikiri kwamba ili siku yangu leo iwe ya amani inabidi niwe nimeamka saa 8 za usiku nikashandalaizi kama masaa 3 hivi, alafu kesho nikiamka siku yangu ni bora kabisa, kila kitu milango imefunguka. Alafu unatafakari, yaani mtu anatafakarishwa hivyo alafu anajazwa hapo, alafu unaambiwa anza siku yako na Bwana, anza na Bwana, maliza na Bwana. Yaani inakuseparate. Wakati inakuelekeza hivyo, manake ndo inakupeleka mbali. Kwa nini? Agano Jipya tunazungumzia utimilifu wote wa Mungu. Maandiko yanasema ilimpendeza Mungu utimilifu wake wote ukae ndani ya Kristo kwa jinsi ya mwili. Tuna utimilifu wote wa Mungu ambao umeshakwisha kuachiliwa kwetu. Kwa hiyo inatakiwa ni hali yetu ya mawazo kujitambua kwenye aina hiyo ya utimilifu, ndipo tunakuwa kwenye utimilifu huo kama matokeo ya mawazo yetu kujitambua kwenye hali hiyo, kama hali hiyo ndo sisi, na sio kama ni hali fulani tunaifukuzia kwa kufanya kitu fulani, kwa kufanya kitu fulani, kwa kufanya kitu fulani. Na ndio maana watu wenye mitazamo ya kufikiri siku yangu leo itaenda vizuri sana kwa sababu niliamka saa 8, nilifyeka kuanzia yani kuanzia saa 7 za usiku nimetoboa mpaka saa 10. Alafu mtu anavimba kichwa. Na mtu huyo huwaga inamchanganya sana ikitokea kuna mchongo fulani kesho yake ukaenda vibaya. Yaani anaanza kuwaza au labda sikumwaga damu ya Yesu kwenye njia panda, ni kama vile vipengele vyote, kuna kakipengele sikukashughulikia, labda anaanza kutafuta hivi kwenye yale maombi, labda sikuvunja maagano ya maneno mabaya. Yaani anaanza kusearch what is the problem somewhere, anaanza kutafuta mwanya pengine labda. Na mtu huyo ikitokea siku yake imeenda vizuri, anajifurahia kweli, anasema unaona bwana, yale maombi bwana, usicheze, uanze na Bwana, usiamke amke tu kama punguani, lazima ujikoki vizuri. Sasa anashindwa kuelewa vipi, mbona kuna watu wengine tu siku zao zimeenda vizuri, walivyokuwa wamepanga imeenda hivyo hivyo na hawajafanya hivyo, unasemaje? Sasa huwa wanashindwa kureason tena hivyo, kwa hiyo wanakuwa discouraged. Kumbe ile ni hali. Kwa hiyo sisi tunajiona kwenye huo utimilifu, ni hali ya kujiona. Mawazo yetu yaamke, yajione kwenye hali hiyo, yajikute huo ndo uhalisia wetu, ambao sio kwa sababu nimeomba, sio kwa sababu nimemwambia Mungu fanya hivyo au iwe hivi, ni hali yangu, it's my being, sio kitu nafanya ili kije. Yani hivyo ndivyo nilivyo, that's how I am, niko hivyo. Sasa hapa ndipo tunashughulika na kufanya mabadiliko makubwa kwenye fikra za watu, na ndio maana nilikuwa naongea na rafiki yangu nikamwambia, yani wewe kama bado unadhani kwamba yani inabidi tu mwambie Mungu naomba unitetee, Mungu nipiganie, ndio ujisikie vizuri, nikamwambia yani sikulaumu, ila endelea tu kusikiliza hichi ninachokuambia, kwa sababu hali hiyo utajikuta imekata. Yani ndani yako utakuta huo msukumo unaofikiria inabidi umwambie Mungu hivyo umekata, umekatika kabisa, unasoma zero. Hapo ndipo sasa ujue hali yako ya mawazo ndo inaendelea kuamka kwenye huo usalama wa Mungu, kwenye huo ukamilifu wa Mungu, kwenye huo uzima, kwenye hiyo hali ya Mungu, si hali fulani ambayo inabidi sasa umwambie Mungu ili sasa ailete ije kwa sababu umesema. Ni hali yako ya ndani.